Najua kwamba serikali inatujali. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Samia Suluhu ajaribu kutusaidia. Maanake kwa mfano mtaa wangu wa Nyeregete kuna kitu ambacho bado hakijakamilishwa, barabara. Kuna vitongoji vingine ambavyo vinafuata huko chini havina barabara kabisa. Kwa mfano kitongoji cha Nyamto, Nyaruhanga A na B na Magwalisi. Kwa hiyo naomba hizo huduma za barabara tuongezewe ili kusudi na sisi tuwe katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mambo ya uzalishaji, sisi huku ni wakulima wa zao la mpunga. Kwa hiyo barabara kama zitakuwa zimeandaliwa vizuri, itakuwa ni sehemu ya kuongeza kipato.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa ukweli, kwa hali ya nyuma, kwa kweli ilikuwa matatizo, lakini kuanzia barabara hivi ilivyotengenezwa kutoka Rujewa kuja huku, angalia wakulima sasa wanapita kiurahisi, kuanzia barabara kusikiliza Isunula kuja Nyeregete. Lakini kwa huku nyuma ilikuwa shida, hata usafiri kwa si wakulima shida, mawasiliano kutoka mashambani kuja huku ni shida. Hata hivi tunashukuru hii barabara kama itachongwa kutoka hapa kijijini kwenda Lyangadupa mpaka Magwalisi, yani mtakuwa sasa mmeongeza nguvu ya utendaji wa kazi, masuala ya kilimo, mtakuwa mmetoa nafasi nzuri kwa wakulima.
Sasa umuhimu wa daraja hapa, tulikuwa tunahangaika wanafunzi wa ng'ambo ya huku kwenda shuleni, ndio tuliona kwamba hii daraja tumeona kwamba ni vizuri kutengenezewa kama namna hii.
Naitwa Manyus Pius Mlwilo, mwenyekiti wa kijiji cha Igunda. Nimefarijika sana serikali inapotufanyia mambo kama haya. Kuanzia hivi sasa wananchi walikuwa wanapata tabu kuvuka, walikuwa wanatengeneza daraja za miti, lakini kwa sasa serikali imetuokoa, tunashukuru sana. Tunaomba tena kama kuna uwezekano vipande vilivyobaki tunaomba tumaliziwe.
Kuja huku wakati barabara ilikuwa haipo, kuja tu zahanati hapo ilikuwa ngumu sana, lakini leo tumetengeneza barabara mpaka tunafika zahanati kwa ubora. Kwa hiyo kipekee nimshukuru sana Mama Samia kwa sababu bado anaendelea
Naitwa Anyitike Kisega Kasongo. Mbarali tuna jumla kilomita takriban 685 ambazo tunazihudumia kama TARURA. Wilaya ya Mbarali kwa ujumla bajeti yake kwa mwaka ya matengenezo ni milioni 951 kama fedha za matengenezo. Na serikali kuamua kuongeza bajeti, fedha zilizoongezeka kwa upande wa fedha za kutokana na tozo za mafuta ni bilioni 1 na milioni 500, lakini pia fedha za mfuko wa jimbo kwa kila jimbo tumeongezewa shilingi milioni 500. Kwa hiyo jumla bajeti ni bilioni 3 milioni 255 kwa mwaka. Lakini pia kuna miaka mingine tunabahatika tunapata fedha za maendeleo za mfuko wa barabara. Mathalan mwaka huu tulikuwa na milioni 300. Kwa hiyo kwa ujumla kutokana na fedha kuongezeka tumefungua barabara nyingi kuingia katika maeneo ambayo ni ya kilimo. Kama unavyofahamu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbarali kwa kiasi kikubwa sana inajihusisha sana kilimo cha mpunga. Kwa hiyo maeneo mengi mashamba ambako yanapita mashamba, barabara kutokana na hizi fedha tumeweza kufungua barabara ambazo zinasaidia sasa wananchi kutoa mazao kutoka katika maeneo yao ya mashambani kuyaleta katika maeneo, kuyaleta kwenye magara na kupeleka sokoni. Kwa ujumla wake kumbana na changamoto mbalimbali, mathalani changamoto za mifugo ya ng'ombe, kwa sababu wilaya hii pia ina mifugo mingi sana, kwa maana Mbeya nadhani ndio inaongoza kwa kuwa na mifugo mingi. Kwa hiyo wakati mwingine imekuwa changamoto sana namna utunzaji wa barabara, kwa sababu zinaharibu sana barabara. Lakini hata hivyo tumeshirikiana na uongozi wa wilaya, kwa maana kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya, lakini pia halmashauri ya wilaya, lakini pia na wananchi hadi ngazi ya kijiji na kitongoji wana taarifa hizi, na tumekuwa tukishirikishana na kuna juhudi mbalimbali ambazo zimefanyika ili kupunguza tatizo la uharibifu wa barabara kutokana na mifugo barabarani.
Katika kukagua miradi hiyo tukaona, ndio tukaambiwa msiba huu. Kwa hiyo tukaona sio vizuri kupita bila kuja kuwasalimia. Kwa hiyo tumekuja kuwapa pole, lakini kuwapongeza kwamba hela hizi zitaendelea kuja nyingi zaidi na zaidi, kwa sababu mama yuko kazini, hela zinaendelea kuja, na hivi karibuni lile daraja pale litajengwa. Kwa hiyo tunachoomba tuendelee kushirikiana, lakini kikubwa kuzidi yote, ng'ombe, ndugu zangu, ng'ombe zinasumbua kupita kwenye barabara, zinaharibu barabara, haitadumu.
Kwa hiyo tujitahidi tuwaelimishe na wafugaji waache.